Mzee wako alikuwa na bibi. Alikuwa na bibi upande wa Nakuru na alikuwa amezaa na huyo bibi wasichana watatu. Hiyo ndoa iliisha kwa sababu ya hii mambo mzee anafanya kwa hii ndoa nyingine mpya. Huyo mzee alikuwa analala na watoto wake kwa hiyo ndoa yenye iliisha. Ule mama akapata akanjua, akawacha huyo mzee. Njua ile tabia.
You've been the best man in the whole world kwangu and I guess you deserve this. So Dad, will you marry me? Please, Dad.
Yes, I will marry you.
Surely. Mimi nilikufanyia nini ndio ufike hiyo kiasi ya kuoa msichana wetu?
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali, make sure ume like, share na msubscribe mazee, na tutashukuru sana kwa support yenu. Sasa kama mnaona hapa tuko na Mama Pinky hapa, tuko na kijana mwingine hapa ni Mama Pinky amekuja naye na pia daktari ako hapa. So mtajua mbona amefika hapa and then from hapo tutajua itakuwaje. So habari yako Mama Pinky?
Mzuri sana.
Uko poa?
Yeah. Niko fiti. Yeah.
Ni aje mzito?
Niko fiti, niko fiti.
Sasa Mama Pinky, huyu nani umeleta hapa tumjui? It's a foreign party hapa. Sijui nani huyu na unaweza tueleza haraka haraka before tuende kwa daktari.
Okay, huyu ni kijana yangu. Amekuwa outside country for a long time but amerudi. Yeah, ni my son. Yes.
Wako related na kina Pinky ama?
Ni brother ya kina Pinky mkubwa.
Mkubwa ama? Naitwaje bro?
Mi naitwa Brili.
So ulisikia hiyo story ilifanyikia Pinky, alikuwa na propose ya father.
Yaani nilisikia, niliona kwa social media.
Ndio maana ukakimbia kimbia haraka haraka.
Ikabidi nimefika huko haraka.
Sasa tutajua tu venye itakuwa bro. So madhe, huyu daktari ako hapa, acha tumsikizie hali yake and then from hapo tutajua mbona ako hapa.
Yeah.
Pia ulikuwa na suggest nimuite, pia mimi nilikuwa nafaa kumuita. Tutajua and then from hapo tujue itakuwaje. So umenikubalia?
Ni sawa.
Habari yako daktari?
Nzuri sana Oscario.
Maisha inakupelekaje since tuonane? Imekuwa sometimes sahi since ile story ya wale watu tulikuwa nao hapa.
Imekuwa wiki kadhaa niendelee na kazi, ndio nimefika, ulinipigia simu ukaniambia kuna kazi, na mimi siwezi kimbilia kazi, nikaona nikunje. Yes.
Sasa kuna story fulani ilikuwa imefanyika pale airport. Kuna msichana mwingine anaitwa Pinky. Tumemtafuta tumemtafuta lakini mambo yake ni ngumu. Aliproposia babake mzazi. Siko sure kama ni babake mzazi ama si babake mzazi. Alimpropozia babake akasema yes, kumbe kuna watoto wengine pamoja. Yani story ilikuwa mingi daktari. So nimekuita hapa at least ujaribu tu kushed more light before ni proceed na hii kesi, nisiende huko mbele nikiwa na giza. Nijue what challenges am I facing huko mbele daktari. Yeah.
Ni sawa Oscario, na ni mzuri na nitasuluhisha kila kitu. Ya kwanza nataka nisalimia kina mama na kijana yake. Mama, uko sawa?
Niko sawa. Daktari.
Pole kwa kenye kinaendelea, mambo yako itakuwa sawa.
Asante.
Umepata kijana mzuri hapa atakusaidia na kila kitu kitajulikana.
Ndio.
Asante.
Sasa madhe, I'm sorry kama na question hii, but unajua umekuja na demand ya fans na watu wana watch true story. Watu wengi wanajaribu kuuliza, we ndio umesema ule baba Pinky ndio babake mzazi mwenye Pinky alipropozia ndio baba ya Pinky real, unaona?
Yeah.
So ningependa kwanza, hata since umesema huyu ni ndugu ya Pinky, daktari ataconfirm kama ni ukweli ni ndugu ya Pinky, na pia ya pili nataka daktari aconfirm kama ule baba ndio baba ukweli wa Pinky. Najua unajua baba wa Pinky ukweli, lakini mafans tu wangependa kujua kama ule ndio the real father huyo mtoto. So I hope utanikubalia ni proceed na hiyo kazi.
Sina shida na hiyo mimi. Yeah.
Si bro, uko sawa tu daktari atuconfirmie alafu tujue from hapo itakuwaje.
Ah, niko sawa.
So daktari, Mama Pinky ameleta huyu kijana hapa, na kitu ningetaka kujua before tuende mbali, kwanza huyu mama hapa alisema Pinky ni mtoto wake. Ule baba mwenye Pinky alipropozia ndio the real father wa Pinky ama?
Unajua
Ndio daktari.
mimi siwezi jibu swali directly, lazima mama atanisalimia kidogo ndio ni muone, nione kenye inaendelea kwa maisha yake.
Ndio daktari.
Sawa sawa, siwezi jibu, lazima mjue vizuri, unaona.
Ndio.
Mama utanisalimia kidogo?
Sawa daktari.
Asante. Oscario, huyu mama ako na watoto watatu.
Ndio daktari. Watoto watatu.
Ndio.
Na kuna mzee. Na mzee nimemuona na nimeona tabia zake. Na huyu kijana ako hapa ni kijana wa kwanza wa huyu mama na huyu mzee. Na wako na watoto wengine wawili wasichana. Sawa sawa. Kujibu swali lako, huyu kijana ni mtoto wa huyo mbamba.
Ndio. Ni mtoto huyo baba.
Na wale wasichana wengine wawili ni damu moja na huyu.
So Pinky na Joy ni watoto ule baba.
Wote.
Baba mzazi ndo aliwazaa na huyu mama.
Baba mzazi ndo aliwazaa. Kuna mambo naangalia hapa naona Oscario. Ungeweza unieleze vizuri kama kenye naona ni ukweli.
Ndio unaweza eleza alafu nitakwambia.
Naona kuna uhusiano kati ya mama na watoto.
Wote wasichana wake wawili walikubali. Pinky alikubali wanalala na huyo baba hadi wamezaa mtoto. Huyu mwingine Joy pia alisema analalanga na baba yake.
Hiyo ni makosa kubwa kwa familia.
Yeah.
Hiyo ni laana mama. Mama, hiyo ni laana imefanyika kwa familia. Sawa sawa.
Ni kweli, hiyo ni laana. Hata mimi niliona hiyo ni laana.
Na hata wewe ingekuwa vizuri kama ukijana yako uko na uhusiano na yeye. Si unaona ni kitu mbaya?
Sana, hiyo ni laana kwa familia.
Na Oscario, nataka munielezee hiyo mambo kwa sababu mimi nimeiona juu juu tu. Nimeiona kuna uhusiano wa wasichana na baba yao. Tafadhali.
So mama, unaweza elezea daktari maybe kenye ulipata ilifanyika, and then kuna daktari pia ange nini, nitamuonesha picha ya mzee asemeka kuna siri zingine kidogo kidogo kuhusu mzee. So unaweza elezea daktari tu kidogo and then from hapo yeye ndo atajua kenye atasema next.
Okay. Daktari.
Ya mami.
Okay. Kutoka mzee aende ng'ambo, tumekuwa tukiishi na hao wasichana wangu wawili. Mzee alikuwa anatuma ticket, anatumia msichana ticket, anaenda huko kumsalimia. Mi najua amemtumia mara mbili. Alafu msichana na yeye akakuja akaelezea hapa, kumbe kuna mara zingine mbili alienda amejificha. Sasa hiyo ni kuonyeshana kama huyo mzee alikuwa na uhusiano na watoto wake.
Hiyo ni ukweli. Na ni jambo la kushangaza Oscario.
Ndio daktari.
Ni jambo la kushangaza mzee kama huyo ako na uhusiano na wasichana wake.
Ilishangaza, imeshangaza Kenya mzima daktari.
Na nikuambie hii na si mama usishituke. Mzee ako na familia nyingine.
Ako na familia nyingine?
Nje.
Mzee ako na familia nyingine Oscario nje.
Wapi? Wapi huko?
Wacha mama nimalize. Oscar, nionyeshe picha ya mzee tafadhali kama naweza ona.
Simu yako uko nayo hapa ama umeacha kwa gari? Umebeba ama iko kwa gari? Acha mama akuonyeshe daktari.
Tafadhali nataka kuona hiyo picha. Najua nimeona juu juu, nataka kuangalia vizuri. Nione kila siri.
Kwa gallery hapa.
Najua si lazima akuwe hapo Oscario.
Hata hiyo iko sawa tu. Na kwani mnaongea? Bado wanaongea daktari, ndio hiyo picha. Hiyo ni ya WhatsApp. Mumeona? Huo ndio baba wa wasichana na ndio baba huyu kijana.
Mami, mzee wako alikuwa na mbimbi. Alikuwa na mbimbi upande wa Nakuru. Na alikuwa amezaa na huyo mbimbi wasichana watatu.
Amezaa mzee ako na familia ingine huko Nakuru na alikuwa na watoto watatu.
Ndio, ako na watoto watatu. Oscario, wacha nimalize hii mambo.
Ndio daktari.
Hata mimi nashtuka. Hiyo ndoa iliisha kwa sababu ya hii mambo mzee anafanya kwa hii ndoa nyingine mpya. Umenisikia?
Kivipi daktari?
Huyo mzee alikuwa analala na watoto wake kwa hiyo ndoa yenye iliisha. Ule mama akapata akanjua, akawacha huyo mzee. Njua ile tabia.
Huko unajua hiyo?
Sijaijua na hajainiambia kitu kama hiyo.
Daktari, I think pia huyu mama ameshtuka mshtuko za kutosha hadi sasa akisikia tu kitu yoyote kuhusu mzee hata ni kama roho ilishatoka huko.
Sisi, unajua?
Ndio daktari.
Kila mtu anapokea information differently. Yeye anaipokea vile ataipokea. Mama, mzee wako alikuwa na watoto wengine wasichana kwa ndoa nyingine. Na alilala na hao wasichana wake wawili. Ni vile yule mwingine alikuwa mdongo.
Unanisikia? Ule mama alikuja akanjua akatoroka mbwana. Sawa sawa? Hiyo ndo information Oscario.
So huyu mama Pinky ni bibi wa pili?
Ni bibi watatu, si wa pili.
Watatu?
Watatu.
Jameni.
Si wa pili, ni watatu. Hiyo mama.
Unasikia hizi daktari anasema kuhusu familia yenu man?
Nasikia mimi naona kama ni aibu moja kubwa sana kwa familia. Mzee ametuangusha, mzee ametuharibia jina. Hadi familia sijui familia imekuwaje. Hata si baba tena.
Na wale masizo wako ulijua na dozi na buda yako kweli bro?
Sijaijua, unajua mimi nilikuwa na most of the time nilikuwa naenda studio sana. Sababu mimi nafanya mziki. So lakini nikisema hata nikiongea na mzae nitoke na masiste niende na wao hivyo anakataa. Ameshikuwa amewafungia tu kwa nyumba. Hawatokagi. Hata masiste sijaijua hata maboyfriend wa masista zangu.
So, hujaijua maboyfriend kabisa, wanakaziwa sana?
Wanakaziwa sana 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 sana.
So ukijaribu kutoka na masista zako wawili, buda yao anakataa kabisa.
Buda anakataa, anasema nitaharibu wasichana, sababu mimi najua na mimi hupenda kutoka sana. So sifai kutoka na wao, wanafaa kaa kwa nyumba, sijui wasome. Lakini kumbe kuna mambo mengine chini ya maji. Sasa hii kitu imenishangaza sana.
Na hii familia ingine anje ushaijua?
Sijaijua chochote kuhusu mzee, familia nje ama nini. Unajua mzee hupenda kunipatia do ya studio, nikimuitisha kitu lazima nipatie. Kumbe ananipatianga sana sana kuficha hiyo story. Mimi nadhani mzee ni mtu mwingine mzuri sana vile nimemjua.
So ni kaya atakutakangi kwa nyumba kila saa, enda studio, enda studio.
Anitakangi kwa nyumba, anakuwa amenituma sana kwa studio sana.
Hao watoto wako wasichana wanakuwa wamekaziwa na baba yako since wako wadogo?
Kutoka wakiwa wadogo atakangi watoke kwa hiyo nyumba. Unless atoke na wao.
Wote wawili, Joy na Pinky wote?
Yeah, Joy na Pinky wote. Lakini Brilliant alikuwa anatokanga peke yake juu yeye shughuli yake ni ya nje. Baba yake anamsupport kwa music, anampea pesa like akimwambia dad nataka kwenda studio, shika. Hata saa zingine anamuuliza kwani leo uendi?
Kwani leo uendi studio?
Si uende. Anampea hata pesa aende studio. Yeah.
Ndio daktari.
Unajua? Mimi napenda kuambia mama. Na amenipea kazi. Sawa sawa. Mama. Ngoja nikwambie.
Niambie daktari.
Familia yako iko na mashetani. Na mashetani hiyo ni mzee ameleta. Ama Oscario umeona kitu kama hii, kesi kama hiyo umeona wapi?
Daktari, kesi kai sijaona hii. Unajua hii kesi imeenea kila mahali na inanipea pressure mingi sana.
Inanishangaza Oscario. Hata nashangaa niseme nini. Unaona? Mimi hapo awali ulinigusishia ati mtoto alipingia mamake magoti akimwambia muoe.
Na baba akakubali.
Na huyo mwingine pia akaambia baba, akavisha baba pete.
Alivisha baba pete. Hiyo siku kuambia, lakini ni kama uliona.
Mimi ndani nimeshangaa. Tafadhali. Nimeshangaa. Sawa sawa, mama.
Ndio daktari.
Uko na shida.
Kuna shida kubwa sana daktari.
Hiyo ndio mambo inaendelea kwa familia. Na huyu mbamba usipochunga. Hata wapo wale wasichana sio wako na huyu mwingine ako na mtoto na yeye.
Ndio 3 years I think venye mama alisema.
Hiyo nimeona ako na mtoto mwingine. Huyu mwingine mndongo usipochunga atazaa na mama yake.
Sasa daktari, unaweza nisaidia aje kwa hii boma yangu?
Kwa sasa nitakusaidia hivi. Sawa sawa. Nitakukinga wewe na kijana. Kwa sababu nyinyi ndio naona mmebaki mnashikilia mboma.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Alafu kwa sababu askari unakimbia mahali, mama ataniita officially.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Atafute mzee, atafute huyo msichana. Kama watapatikana wote wawili tafadhali. Niwaone na niwajue.
Wajue.
Sawa sawa. Nataka kuona mama, msichana yake, kijana yake na mbamba. Familia mzima. Na ikiwa vizuri Oscario, kuna ile familia nyingine.
Ndio.
Hiyo utajua vile utafanya, hiyo ni kazi yako.
Mimi nitajaribu kutafuta kila mtu daktari, kile hii mambo to expose, kila mtu ajue hii story. Walikuwa wanadhani uongo but wameona sasa ni ukweli.
Hata kisheria ni mbaya kenye mbamba anafanya.
Ndio daktari.
Hata kisheria.
Ndio.
Sasa hii nataka kumaliza ile kazi kidogo niko nayo nyumbani, nirudi ni deal na hii. Sawa sawa. Sasa mama, utanisongea kidogo nisalimie mama. Mama.
Ndio daktari.
Hii ni kinga nakupa. Sawa sawa.
Asante daktari.
Mambo yako yatakuwa sawa, maisha yako yatakuwa sawa na kila kitu itakuwa sawa.
Asante daktari. Asante daktari.
Leta kijana hapa. Kijana,
Yes, daktari.
mambo yako ikiwe sawa. Najua familia iko na mambo mengi lakini natengeneza sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya, asante. Haya, Oscario,
Ndio daktari.
mimi naweza ambia mama Kenya sasa anaweza fanya zaidi ni maombi.
Ashikilie Mungu.
Ashikilie maombi. Ashikilie maombi, kama anaweza afike kanisani, aombe na apige magoti, amtolee sadaka Mungu. Kwa sababu hii familia yake iko kwa shimo kubwa.
Mami, wewe ni mtu wa kanisa?
Mimi ni mtu wa kanisa na naombeanga familia yangu sana.
Sasa daktari Kenya anajaribu kumaanisha, anamaanisha unaona sasa hivi unasema umeshikilia kanisa, itabidi ushikilie mara 100 zaidi ya 100, ushikilie kabisa, ndio mambo pia itakuwa fresh, unaona?
Nitashikilia, nitashikilia, nitashikilia.
Yeah, ndio daktari?
Kabla niende, ningeomba mama anionyeshe picha ya Pinky.
Ndio daktari.
Tafadhali. Tafadhali.
Ndio ilikuwa back screen, screen saver. Mama, mapenzi ya mama na watoto. Umeiona daktari?
Oscario, Kenya nimeona hapo, siwezi hata tanja.
Ndio daktari.
Mama, siwezi tanja hiyo.
Kwa nini daktari?
Nitatanja siku ingine. Kwa sasa Oscario, utaniruhusu.
Ndio.
Utaniruhusu niondoke kwa sababu Kenya nimeona pia mimi kwa hiyo familia na kwa hiyo msichana ule mwingine simtaki. Sawa sawa.
Huo Pinky.
Nimeona mambo mbaya. Na ndo maana mama ndo nakwambia uende uombe.
Nitaona.
Hao wasichana wako wote wawili kuna shinda. Sawa sawa. Kuna shinda kubwa Oscario. Sawa sawa.
Juu daktari, unajua hizo siri ni kali sana, ati baba Pinky ako na familia ingine nje, mama Pinky ni bibi wa tatu, ati baba Pinky kwa zile familia zake nje amezaa watoto wasichana na analala nao wasichana. Makubwa hayo daktari.
Ndio. Kuna mambo bado nimeona. Lakini kwa sababu nakimbia, wacha tuongee next time. Sawa sawa. Mama niite officially, nikunje, nitandili nayo vizuri. Unajua kazi yangu pia wewe umeona. Sawa sawa.
Wacha utanisaidia kumvuta baba Pinky hapa tumuulize kuhusu hiyo familia ingine na kijana hapa. Si umesema since Ulanda hujaongea na mzae kabisa kabisa?
Sijaongea na hata sijaonana na yeye.
Haya, nipe jina ya mzee. Nipe jina ya mzee tafadhali. Ama picha. Nipe picha tena tu mame.
Acha nikuonyeshe kwa hii yangu.
Uko nayo?
Siwezi kosa.
Haya, anakuja.
Anakuja. Wacha tumuulize kuhusu hiyo familia ingine. In case tunakuhitaji daktari, tutakuita.
Haya, asante.
Tunajua kazi yako na tunashukuru.
Haya, thank you.
Sawa.